Baada ya tamko la Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ, Mange Kimambi ameibuka na kuzungumza mazito kwenye peji yake ya Instagram. Ameandika kwamba haya jamani, jeshi limetoa tamko usiku huu. Uwi, nimependa hii statement maana hata haieleweki. Yani jeshi limejibu ila haijajibu, yani kama wanamzuga kimama. Haya, wako wapi wale waliosema Captain Tesha ni AI? Jeshi lenyewe limeshindwa kumkataa Captain Tesha. Kwanza tayari wanajeshi kibao wamenifata wananambia kuhusu Captain Tesha na kunipa habari zake. Alafu niwarudie tena kuwa zinakuja video zingine za wanajeshi wakiweka msimamo kama huu hadharani. Yani ni hivi wanajeshi, yani hivi wananchi tutashinda hii mechi kimama hatoboi, stay to need. Wanajeshi wengine wanatoka kusema watawalinda Oktoba 29. Halafu naomba niwakumbushe huyu aliyosoma hii statement ya jeshi kuhusu jeshi kujihusisha na siasa. Jamani, hilo jeshi mbona liko miguu miwili ndani na nje kwenye siasa? Fanyeni kusweep hapo juu airport. Ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa kampeni za CCM. Mkunda alitoa military escort kwa wageni wa Abduli na mpaka wakawa wanapewa rushwa na Waarabu hapo airport. Pia tukumbuke kuwa helikopta na basi za jeshi zinatumika kwenye kampeni za CCM. Sasa huko sio jeshi kujihusisha na siasa au Samia anavyopitisha wanajeshi mitaani eti wafanye mazoezi ili tu kuwatisha wananchi wasiandamane kudai haki. Je, huko sio jeshi kujihusisha na siasa? Agizo, hii statement imeonyesha kitu kimoja cha hatari sana. Imeonyesha kuwa kuna mgawanyiko ndani ya jeshi, maana kasema wapo wanajeshi wanaofanya wanaharakati wa kisiasa, which means kuna wanajeshi wanataka kuasi CCM. Mnatoa upenyo mkubwa wa machafuko kutokea sababu ya uchu wa madaraka. Toweni haki wanayodai wananchi na jeshi la wananchi litatulia. Sasa hivi wanajeshi wanataka kuasi kama kina Kapteni Tesha wanasapoti kubwa ya wananchi. Hii yote mmeleta nyinyi CCM kwa kuwanyima haki wananchi. CCM okoeni nchi. CCM toeni haki, na kutoa haki ni kutoa katiba mpya ya uchaguzi na uchaguzi kurudiwa. CCM mwambieni Samia arudishe bunge lililopita fasta na wapitishe katiba ya Warioba na nchi iende kwenye uchaguzi huru na haki, la sivyo Tanzania itaenda kuharibika. Bwana, hii ni taarifa aliyoitoa Mange Kimambi baada ya tamko la Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ. Mange amekuja kuzungumza mazito namna gani jeshi inajihusisha na masuala ya siasa. Na mwanafamilia, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.